Kituoni kwa watoto. Nimependeza na nguo yangu kama unavyoniona, ni zawadi kutoka kule Oman. Na asante sana Zara kwa zawadi nzuri. Leo ninanukia udi, yani full full kutoka Oman. Niko kwenye kituo chetu cha kulelea watoto kama unavyoona. Siku ya leo tunawasubiri wageni ambao wanatoka The Desk and Chair Foundation, wanatamani kuja kuongea na watoto na kufurahi nao siku ya leo. Tunawakaribisha sana na ukweli tumepata shock kwa sababu ni kwanza kitu ambacho nimeanza kukiona ni magodoro, kwa sababu tulikuwa tuna magodoro na neti, lakini leo yote kwa yote nimefurahi mmeleta magodoro, mmetuletea chakula na imani utakwenda kuongea na watoto pia. Lakini pia kwa wale mnaotutizama leo tumetembelewa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation, taasisi ambayo imekuwa ikitusaidia sana kwenye kituo chetu cha kulelea watoto, lakini sio tu kwenye kituo chetu, haswa pia kwa wagonjwa. Lakini na sasa tunakwenda mwishoni mwa mwaka. Ni kawaida yao kipindi cha sikukuu yoyote, iwe ni ya Christmas, iwe ni ya Idi, sikukuu yoyote, iwe ni Pasaka, wamekuwa wakituletea nyama ambazo ni mbuzi, kama mmeona wameleta tu nyingi. Wamekuwa wakituletea chakula na sisi na watoto wetu tunafurahi kama watoto wengine ambao wana wazazi wao na watoto ambao wana furaha. 1, 2, 3 kwa sauti.
Sisi ni watoto kutoka Nifo Hope Center. Sisi ni watoto kutoka Nifo Hope Center. Tunawapenda, tunawapenda, tunawaombea, tunawaombea. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tokomeza ukatili.
Karibu sana, karibuni sana Sharifa, karibu sana karibu Sheikh Hashim, karibu sana Mzee Sifton, karibuni wote ambao mmeongozana. Naomba nikukaribishe uongee na watoto, lakini pia na wengine wanatamani kujua hiki ulichotuletea, kwa sababu umeniambia hii siku ya leo ilikuwa ni siku ya kugawa misaada sehemu nyingine pia. Kwa hiyo nina imani kuna watoto wengine pia wamefurahi kama ambavyo watoto wetu wamefurahi kuona leo tuna magodoro, tuna mbuzi, tuna chakula, tuna vitu kem kem. Pigieni makofi babu basi. Karibu sana babu.
Asante Dr. Flora pamoja na watoto wote wa Nifo Hope Center na wahudumu wote. Naona leo ni siku ya pekee tena kwa mara nyingine, na tumeweza kufika hapo kwa ajili ya kuwafikishia amana ambayo imetufikia hivi majuzi. Kama mnavyoona mbele yenu hapo, tumeweza kuleta vyakula ambayo imefadhiliwa na familia moja kutoka Uingereza. Walikuwa wakiozesha watoto wao kwenye wamefunga ndoa, na hivi basi wameona kwenye hii furaha ya watoto wao kufunga ndoa so waweze kushiriki au waweze kuwashirikisha kwenye furaha na hao watoto ambao wako kwenye vituo mbalimbali. Toka asubuhi tumegawa vyakula na kituo hiki ni kituo cha tatu. Walikuwa wamelenga kwamba watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na watoto mayatima ambao nie mnawatunza, basi wametuletea chakula ambayo tunaona labda kinaweza kafaa mwezi mzima. Vitu ambavyo tulivyoleta hapo ni kilo 50 ya mchele, kilo 50 ya unga wa dona na lita 20 ya mafuta, kilo 25 ya sukari, kilo 30 ya maharage na mbuzi watano kwa ajili ya kuwachinja wakati itakapohitajika kuwapa nyama. Na pia tumeleta mfuko mzima wa unga wa sabuni ya unga kwa ajili ya kufulia nguo na shuka na mahitaji mengine. Tumeleta vyandarua 6 za saizi mbalimbali kama inavyohitajika hapo kituoni, na pia tumeleta magodoro 6 ambavyo tunaomba vitumike hapo kituoni. Kwa hayo machache naomba tu niwakabidhi, na tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao tumekuwa tukija hapo tunapata. Pia tunawapongezeni sana kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya Kuwalea hawa watoto ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji msaada wetu. Pia naona nichukue fursa hii kuwatakia sasa hivi Christmas njema pia na mwaka mpya ambayo nafikiri kuanzia kesho kutwa tutaanza kusherehekea wote. Swala hili bado naona mapungufu yapo maeneo mengi sana, na wakati mwingine sheria zinazoundwa kwa muda mrefu hatufuatilii athari zake. Mimi binafsi ninavyoona kwamba toka sheria zilizoundwa za masuala ya ukatili wa jinsia, na wakati mwingine unajua mila zetu zinavurugwa na sheria ambazo tunapenda kuiga haswa kwa upande wa haki za wanawake. Sasa hizi sawa tunashangilia haki za wanawake, lakini naona kwamba wanawake wameingilia sana kazi za wanaume na huku watoto wanapata hizo shida. Kuna haja ya kufanya utafiti wa kina kwamba toka tumeanzisha hizi vitu vya kudai haki za watu mbalimbali, je, mafanikio yapo au athari imekuwa mbaya? Hiyo ni maoni yangu ambayo nimeona hivi karibuni unavyosema kwamba zinaongezeka. Baada ya kuanzishwa hizo sheria zilipaswa kupunguka, lakini haijatokea. Kwa hiyo tuone, nafikiri yapo maeneo ambayo bado tunakosea kwa kuiga haraka mambo ambayo mila zetu zinakataa, kwa maana ya kwamba mila za Waafrika ni tofauti sana na mila za Wazungu, mila za Wahindi. Sasa tusiwe haraka sana kupokea vitu ambavyo vinavunja mila zetu, baadaye matatizo kama hayo yanajitokeza. Hiyo ni moja, lakini pia hali ya kiuchumi ni tatizo kubwa sana, na hiyo mara nyingi inatokana na sheria nyingi sana ambazo zipo. Utakuta biashara haziendi vizuri, mwisho wa siku presha inakuja. Tatu nyingine nimeona kwamba tumekuwa, japokuwa jana nimemsikia Waziri Ummy ameongelea swala hilo, mimi toka mwaka juzi nilikuwa naongelea swala kwamba mtoto anayepaswa kwa umri wake awe shuleni, awe shuleni kwa namna yote ile. Kwa hiyo nilikuwa nimependekeza kwenye baadhi ya vikao kwamba mtoto kama hana uniform basi avae nguo za nyumbani, lakini awe shuleni. Sasa hii ilikuwa haitaki, lakini jana na nimesikia tamko la waziri kwamba wasiweke masharti makali ili mtoto anayepaswa kuwa shuleni wakati wa shule inapokuwa inaendeshwa basi awe shuleni hata kama hana uniform. Hii itasaidia sana. Kwa mfano, leo ni miaka 5 tumekuwa tukisapoti watoto kwa vitu mbalimbali. Sasa utakuta familia ina watoto 6, wawili familia inaweza ikawasaidia, wawili sisi kama taasisi tunasaidia, hao wawili wanaobaki inakuwaje? Wanabaki kuja mitaani. Kwa hiyo vitu kama hivyo nafikiri tuwe waangalifu. Ndio maana utakuta matatizo hayo yamekuwa kubwa kiasi hicho. Hayo ni maoni yangu binafsi ambayo naona. Kuna mambo mengi sana, masuala ya mimba ya utotoni. Sisi wakati mmoja tulikuwa tukifadhili hizo dawati, lakini sasa hivi tumeacha kutengeneza hizi dawati za watu watatu kwa sababu vijana wanakalishwa watu 6 na tunaona labda inaweza kuwa ni chanzo. Kwa hiyo sasa hivi utakuta madawati zetu tunatengeneza za mtu mmoja mmoja. Sijui huku wanapofikiria, lakini tulivyogundua tumeona sisi tusibebe hilo dhima, tumeanza kutengeneza madawati ya mtu mmoja mmoja. Kwa vitu kama hivyo nafikiri tuwe tunafanya utafiti wa mara kwa mara ili tuweze kupata hizi taarifa ambazo zinachochea matatizo haya.
Na tunashukuru sana Mzee Stephen, lakini pia kabla hatujatoka kwako, mwaka huu 2020-21 mmefanya kazi kubwa sana ya jamii, na pia kitu ambacho tulikuwa tumeona hamkujali sana ili tatizo ambalo lilitokea la COVID. Tulikuwa tunaona watu wanakatazwa kufanya kazi, lakini bado wewe ulikuwa unakwenda unafanya kazi vijijini, na kikubwa ambacho umekifanya ni kwa watoto ambao wako vijijini kuhusiana na swala zima la elimu na sola. Mpaka sasa umefunga sola kwenye kaya ngapi?
Sola tumefunga kwenye kaya karibu 467 mpaka sasa hivi, na tayari kuanzia kesho tumeshaandaa zingine 75. Hizo 75 mara hii zimeboreshwa kwa maana ya kwamba hizo 467 tulizofungwa zilikuwa zina balbu au taa 4, lakini mara hii tumeboresha zitakuwa na balbu 6 baada ya kuona hitaji la familia moja inakuwa hitaji linakuwa la balbu 6. Lakini pia tumeweza kuongeza nguvu ya Mwanga kupatikana. Kwa hiyo tumeweka betri kubwa na itatoa mwanga muda zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo nafikiri mpaka Januari labda tarehe 15 tutakuwa tumefunga kwenye nyumba 550.
Kwa mwaka 2021 peke yake.
Peke yake ndio.
Ndio.
Na tunachofanya sasa hivi kama unavyofahamu kwamba tunalenga watu ambao kweli wana shida. Kwa hiyo takriban 99% za hizo sola zimefungwa vijijini kwenye nyumba ambazo zimejengwa na udongo na zimeezekwa na majani. Hawa ambao nafikiri hawakuota hata siku moja kuwa na kitu kama hicho. Lakini mafanikio makubwa tuliona kwamba watoto wa familia zile wameanza kupata ufaulu mkubwa sana shuleni kwa sababu wanapata muda mzuri wa kusoma usiku. Pia matatizo ya wasichana, matatizo yao nafikiri yanafahamika, yamepungua kwa kiasi kikubwa sana kwenye maeneo ambayo tumetoa sola. Ndio.
Nakushukuru sana Mzee Sibtain, Mwenyezi Mungu akubariki kwa wewe unayetutizama.
Asante sana.
Tulikuwa na mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation, ni mwenyekiti, mimi mara nyingi ninamuita baba kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akigusa familia nyingi. Akikwambia amechimba visima vingapi hapa unaweza usiamini. Akikwambia ametengeneza madawati mangapi, ni madawati mengi sana. Lakini pia wagonjwa waliopita kwenye mikono yake wakaweza kwenda kutibiwa mbali ni wagonjwa ambao hatuwezi hata kuwahesabu hapa. Na kila siku kwenye ofisi yake ukienda unakutana na wagonjwa zaidi ya 50, 20, 30 na anawahudumia wote. Kitu ambacho siku zote tulikuwa tunakiomba mimi pamoja na wadau wengine tukiwa tunashirikiana na wafanyakazi wenzie ambao yuko nao kwenye taasisi ya The Desk and Chair Foundation, ni Mungu amwepushe na janga la corona. Kwa sababu hapo nyuma kidogo aliugua, wote tulikuwa tumechanganyikiwa, na aliugua katikati ya ile corona ya kwanza au ya pili kama sikosei. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ameendelea kumlinda, kwa sababu bila yeye familia yake ambao ndio wanaofanya kazi hizi hapa Tanzania hakuna ambaye angeweza kuwakilisha kama anavyowakilisha yeye. Kwa hiyo yote kwa yote mwaka 2021 tunakwenda kuumaliza. Tunakwenda kuanza mwaka 2022. Naomba yoyote unayejua kazi inayofanyika na The Desk and Chair Foundation, naomba ukaombe dua nyingi na maombi yako mengi, Mungu aendelee kuwabariki. Na washukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya leo kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation, lakini pia mmekifanya kwa taasisi nyingine tena zaidi ya moja. Wewe bado ni moja kati ya watumishi wa The Desk and Chair Foundation. Mwaka 2021 ndio huo tumeumaliza. Mmefanya vitu vikubwa sana. Unaonaje mwaka 2022?
Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Tunasema hiyo ni fadhila ya Allah, anampa mtakaye. Hatujui kama tutafika. Ikiwa tutafika basi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Inshallah Mwenyezi Mungu yupo na tuna imani kama tumeweza kutoboa mpaka leo na mwakani tutafika vile vile. Wewe kama mtu ambaye uko nyuma ya Mzee Sibtain Meghji, una kipi kizuri cha kumwambia mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza?
Kikubwa cha kumwambia Mheshimiwa Alhaji Sibtain Meghji kwamba asife moyo. Watu wanakatishana tamaa, lakini pia wanasema mengi, kwa asisikilize ya hao watu na asikate tamaa, aendelee kuchapa kazi kwa ajili ya Allah, Allah atamlipa.
Shukran sana Shehe. Umenikatiza mapema, nilikuwa nataka niendelee kukuuliza maswali lakini umenifukuza mapema. Basi tunawatakia kila laheri mwaka Christmas na mwaka
Mimi nimekufukuza.
umeweza kumuombea dua mapema kabla sijamaliza kuzungumza, lakini yote kwa yote naomba Mungu awalinde.
Asante, shukrani.
Tuna Sharifa ambaye Sharifa yeye ni mwanasheria na ni zao la The Desk and Chair Foundation na ni dada ambaye pia amekuwa akitupigania. Wakati fulani huwa tunaishiwa kuni, lakini kwa kupitia mgongo wa baba amekuwa akitusaidia sana, tunapata kuni kwa wakati. Karibu sana Sharifa, na leo umetutembelea, umembeba mtoto ambaye aliadhibiwa na mama yake kwa kucha na fimbo na waya. We kama mama ambaye ujae, umeonaje huyu mtoto?
Ananiita mama, kwa hiyo nime feel that kwamba yani ni mwanangu.
So watoto, wazazi sio kwamba hawapasi kuwaadhibu watoto, lakini sasa kumwadhibu mpaka kumwachia alama hivi ni kama alikuwa anataka kumuua. Kwa hiyo kama mama inaumiza sana. Halafu sishauri wazazi wawaadhibu watoto mpaka kuwatia alama au mpaka kuwazuru miili yao. Kwanza ni ukatili wa kijinsia, alafu pia ni kinyume na haki za binadamu na kinyume pia na dini zote. Kwa hiyo kama mtu mwanadini na anamtambua Mungu, hawezi kumzuru mtoto kiasi cha kumwachia alama mwili mzima.
Asante sana, pole, naona limekugusa. Umekuwa moja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi na The Desk and Chair Foundation, mwenyekiti akiwa ni Mzee Sibtain Meghji. Sijui kwa mwaka huu 2021 ni kitu gani hasa ambacho kiliweza kuwagusa sana nyie kwenye taasisi yenu? Misiba imetokea mingi, zimetokea tafrija nyingi, kumetokea watu wengi ambao wamekuja kwenu ni wagonjwa. Ni kisa gani hasa ambacho kimekuja kwenu mpaka mtakapokuwa mnavuka mwaka hamwezi kukisahau?
Ni mengi, lakini jambo lilotugusa ni pale mzee alipougua, ambaye ndo mkurugenzi, ambaye ndo kama kichwa cha taasisi, alipougua na kulazwa hospitali ya Bugando. Pale tulipata shock na nahisi kila mtu, sio tu sisi, hata watu wa nje waliweza kumkaribia Mungu zaidi katika kuomba, kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wa bosi wetu au mwenyekiti wetu au mlezi wetu au baba yetu. Yes.
Ya, ni kweli kabisa, ili lilitushtua wengi, na katika vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau hata miaka mingine ijayo ni jinsi ambavyo Mzee Sibtain alipougua. Kweli tulikosa raha, lakini Mungu akasema bado yuko na sisi. Alikaa kwenye mashine kwa muda gani ilikuwa?
Alikaa karibuni wiki 3.
Ni Mungu tu, kwa sababu ni wengi walipita kwenye mashine ya oxygen lakini tuliwapoteza. Lakini Mungu alisema huyu bado anahitaji kufanya kazi ambayo ameagizwa kufanya hapa duniani. Una kipi kizuri cha kumwambia hapa tunapokwenda kumaliza mwaka 2021?
Na namuombea kwa Mwenyezi Mungu yeye.